Na tukwambie kwamba hapa ndani niko mimi Baraka Lazima Jamali, tunaye Faraji Ngwati pamoja na Rebaratus. Kuelekea pale saa 4 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, tutakuwa na mgeni ambaye tunaenda kuzungumza mambo mengi ambayo yanahusiana na maendeleo, lakini kumbuka kwamba wakati huu ni wakati ule ambao kipyenga kile kimepuliza cha uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kwa harakati nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea hususan katika mambo mbalimbali ya kampeni. Bwana, karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Karibu sana studio hizi za HFM kuweza kuzungumza mambo mbalimbali.
Mimi naitwa Tunza Issa Malapo, mbunge mstaafu wa mkoa wa Mtwara, lakini pia mimi kwa taaluma ni mwalimu.
Kwanza tuangalie yale ambayo yametekelezwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ambaye serikali ndiyo ambaye ilipewa dhamana mwaka 2020 2025, lakini sasa hivi naomba ridhaa tena kwenda 2030. Pengine mambo gani ambayo pengine tuangalie tukianzia kwenye sekta ya afya, mambo gani ya msingi ambayo yameweza kufanyika na pengine wewe umekuja kuambia nini hapa Wanamtwara?
Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mungu, tumeamka salama na tumefika studio salama. Kabla sijaongelea mafanikio makubwa ambayo ameyatekeleza, tujue tu kwamba tuna umuhimu sisi kama Watanzania, sisi kama Wanamtwara wa kwenda kuandika historia. Katika historia ya nchi tangu ipate uhuru, hatujawahi kuongozwa na rais mwanamke na hatujawahi kumchagua rais mwanamke. Kuongoza ameongoza kwa hichi kipindi baada ya kuingia kwa mujibu wa katiba, lakini katika historia sisi hatukuwahi kumchagua rais mwanamke. Kama kwenda kumchagua kwa kumpigia kura kwenye karatasi, maana yake ni mwaka huu, mwaka 2025 tarehe 29 Oktoba. Sasa nitoe wito kwa wanawake, kwa wanaume, kwa vijana, wale wote ambao wana umri wa kwenda kupiga kura, tusiipoteze historia hii. Hiyo nimeitoa kama wito kwa sababu kwenda kufanya kitu ambacho moyoni kwako kitajua kabisa kimeandika historia, unamchagua mtu ambaye anakwenda kushinda kwa kishindo, hiyo ni historia kubwa. Swala sio kuchagua, unamchagua nani? Sasa kwa nini twende tukamchague? Ndio hivi sasa nakuja kueleza.
Okay, sawa. Pengine tuweze kusikiliza. Na ndugu msikilizaji, kama una swali unaweza kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia namba 0768195571. Pengine tuanzie kwenye afya.
Wakati mama anaingia madarakani mwaka 2021, zahanati zilikuwa 186.
186.
86.
Ndiyo.
Lakini hapa tunapoongea, hapo katikati zikaenda mpaka sasa hivi hapa tunapoongea leo, zahanati katika mkoa wetu ziko 350. Kwa hiyo kwangu mimi ni mafanikio. Ukitafuta uwiano utaona ni kwa kiasi gani tangu miaka hiyo mpaka leo tulipo tumevuka hatua kwa kiasi gani. Lakini vituo vya afya wakati yeye anaingia vilikuwa 58, hapa sasa hivi tunavyoongea viko 66. Kwangu mimi ni mafanikio makubwa. Hospitali za halmashauri amekamilisha hospitali za halmashauri 5, Mtwara, Mtwara Manispaa, Nanyamba, Newala, Nanyumbu na Masasi. Kwa hiyo kufanya halmashauri 9 za mkoa wetu zikiwa na hospitali za serikali, maana hospitali za binafsi sehemu zingine zipo. Ukienda Masasi unakuta kuna Ndanda pale, Nyangao ipo, lakini mimi nazungumzia hospitali za serikali. Kwa hiyo hivi vyote vikawa vimegharimu bilioni 20.079. Unaziona hizo hela zilivyo nyingi. Lakini pia ukumbuke hospitali yetu ya kanda bado inaendelea na ujenzi, na serikali hii ya mama imeleta pesa bilioni 15.0 bilioni 15.85 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi, kwa sababu inajengwa kwa hatua.
Kwa hiyo sasa hivi kuna pesa zingine zimekuja.
Zimekuja ndani ya utawala wake,
Okay, ambazo ndo zile ambazo zimejenga au zinaenda kujenga.
Zinaenda kuendeleza.
Kwa hiyo pale kuna majengo mengine ambayo tunayatarajia.
yatakwenda kujengwa, yes.
Okay. Kumbe mpunga umeingia.
Mambo yanakwenda vizuri. Lakini ukija kwenye hospitali yetu hii ya mkoa ya Ligula, Umeona kumetokea maboresho mengi tu. We ni mtu wa habari, unakwenda unaona, tunakwenda kuangalia wagonjwa hapo tena zimepelekwa pesa bilioni 7.822. Kwa hiyo hiyo naongelea afya. Lakini pia wakati mama anaingia madarakani, sisi wanawake tunajua tulikuwa tunakumbwa na adha kubwa sana ya kupoteza watoto wetu. Mtu unabeba mimba mpaka inafika mwisho haushiki mtoto. Sasa amepunguza vifo vya watoto na wanawake katika uzazi. Hesabu yake tunapiga kutoka kwenye vizazi hai 100,000. Yaani kila watu wanawake 100,000 wanaozaa. Hapo awali ilikuwa watoto 556 wanafariki kutoka kwenye vizazi hai 100,000. Lakini leo hivi kutoka kwenye vizazi 100,000 tumeshuka mpaka 104.
I say.
Tumeshuka mpaka 104 ndio wanapata hizo changamoto za kufariki ndani.
Kwa hiyo asilimia hiyo unataja asilimia 90 na kitu, si ndio?
Yes.
Ya kupunguza.
Tuko vizuri. Chukulia 554, 556 mpaka 104. Ingawa hatutaki hata mmoja apate madhara, lakini tunasema hali inakwenda vizuri sana.
Maanake umepunguza vile vifo vya mama na mtoto.
Ehe. Na kwa hali inavyokwenda, kwa sababu huduma za afya zinapatikana, zinafikika. Ndio maana mara ya kwanza kabisa nimetoa takwimu ya zahanati, takwimu ya vituo vya afya, hospitali za halmashauri, hospitali yetu ya kanda. Maana yake huduma sasa zinafikika. Kama mtu alikuwa hataki kwenda kujifungulia hospitali, sio hataki, hawezi kwenda kujifungulia kwenye kituo cha afya, maana yake sasa hivi ana uwezo wa kukifikia hicho kituo akapata huduma mbalimbali za uzazi, hivyo akawa katika mazingira salama ya kujifungulia. Huduma ya afya ni huduma ya msingi. Hasa unaposema huduma ya mama na mtoto ni huduma ya msingi, haiepukiki, ni lazima ifanyiwe kazi. Kwa hiyo siri ya haya mafanikio ni serikali kutenga fedha ambazo hizo fedha zimekuja, maana kuna swala la kutenga na kuzileta, zimekuja zikaja kutekeleza hii mipango ambayo serikali imejiwekea ama chama kimejiwekea. Baada ya kuchukua madaraka ikahakikisha chama inasimamia serikali kutekeleza yale ambayo wameahidi kwenye ilani.
Tukisalia hapo hapo kwenye afya, mmezungumza nini ambacho wamekifanya? Pengine sasa kwenye miaka hii mitano ijayo, ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, mambo gani ya msingi ambayo wamejipanga kuweza kuyafanya?
Mojawapo ni kuongeza idadi ya zahanati kutoka 350 hadi 400. Sasa hivi tumesema ziko 350, kwa hiyo ndani ya hii miaka mitano zitaongezeka mpaka zifike 400. Maana hapo tunazo 50.
400, isifike 400.
Ehe, zifike 400, lakini kuongeza idadi ya vituo vya afya kutoka 66 mpaka 83. Hapo kwenye afya kuna kuongeza idadi ya watumishi.
Kwa kifupi, tutashuhudia hapo tarafa pengine moja ikawa na vituo vya afya vitatu. Vitu kama ndio hivyo.
Inategemea. Lakini pia kuongeza upatikanaji wa dawa, dawa zote za msingi ziwe zinapatikana vizuri na kwa wakati ili ziweze kuimarisha afya za wananchi. Lakini kama unakumbuka wakati Mheshimiwa Rais mama yetu Samia anafungua mkutano pale Kawe, mkutano wa kampeni tarehe 28 mwezi wa 8, alizungumzia mambo mengi makubwa, lakini la kwanza alisema ndani ya siku 100 akishaapishwa, na sisi tunaamini ataapishwa, akishaapishwa ni marufuku maiti kuzuiwa hospitali kwa sababu yoyote ile,
Oh, sio hakuna hela, hakuna nini, hakuna hiyo.
ni marufuku. Lakini bima ya afya kwa wote, serikali itagharamikia mfuko ule, lakini kwa kuanzia wataanzia na wazee, watoto na watu wenye ulemavu watagharamikiwa.
Ndio.
Lakini pia akasema kuna yale magonjwa ambayo hayaambukizi, kuna saratani, sukari, magonjwa ya figo, sasa yatagharamikiwa na serikali ndani ya siku 100 za utawala wake akishaingia madarakani.
Na ile dialysis ile ni ngumu kwa sababu inatumia hela nyingi ya mgonjwa mmoja. Kwa hiyo kama serikali watakuja kufanya hivyo, basi watasaidia watu wengi sana ambao wana matatizo hayo.
Watasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu gharama za kutibu haya magonjwa ni kubwa sana.
Ingawa alitusisitiza na sisi kama Watanzania tusibweteke, tujitahidi kufanya shughuli ambazo zitatufanya tujizuie kupata haya magonjwa kama kisukari, hayo magonjwa, tufanye mazoezi na nini, alizungumza.
Shinikizo la moyo, figo hiyo, punguza baadhi ya vyakula ambavyo tuna madaktari wanatuambia kwamba hivi vyakula bwana si rafiki kwetu, lakini tunakuwa wagumu.
Lakini pia anakwenda kuajiri watumishi wa afya 5,000 ndani ya siku 100 za utawala wake.
Ndio. 100. Yeah.
Kwa hiyo kwenye afya pamoja na mambo mengine nimejitahidi kuongea hayo makubwa, bado kuna mambo ya nyumba za watumishi na vitu kama hivyo, viko vingi lani imeelekeza.
Imeeleza. Pengine sasa tuangalie kwenye sekta ya elimu, vitu gani ambavyo vimefanyika ndani ya mkoa huu wa Mtwara na matarajio ni yapi kwa yule ambaye anasikiliza? Pengine mwananchi atasema kwamba naenda kukipa ridhaa chama hicho, chama chenu cha Mapinduzi.
Awali ya yote kwanza niendelee tena kuwasisitiza wananchi kuweka akilini tarehe 29 mwezi wa 10 kwenda kutiki tiki zote tatu, tiki ya rais, tiki za wabunge na tiki za madiwani wote.
Mwezi wa 10. Madiwani.
Sasa tukiangalia sekta ya elimu, nini kimefanyika?
Ndio.
Umeniuliza swali. Sasa hapa nini kimefanyika? Kuna mambo mengi kama hivyo nilivyokuwa nimesema. Serikali hii ya CCM, serikali ya awamu ya sita, mama yetu haikuacha jambo, kila sekta imekwenda imegusa. Ukienda hapa kwenye elimu, elimu bila ada tunajua kutoka darasa la awali mpaka form 6 fedha zimeendelea kutengwa na kuletwa na kuongezeka. Wakati yeye anaingia madarakani zilikuwa ziko bilioni 8, lakini sasa hivi tunavyoongea zinaletwa bilioni 49 kwenye mkoa wetu. Maana yake zinagharamikia kutoka elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Lakini shule za msingi zimeongezeka, zimejengwa na nyinyi mashahidi. Zimejengwa kutoka shule 657 mpaka 704.
Ukienda kuangalia pale mkoa wa Lindi kuna wilaya ya Ruangwa, watu wanasoma shule ghorofani bwana, shule ya msingi ziko kama mbili nimeziona pale.
Ndio mabadiliko. Ni kweli.
Yes. Ndio.
Kuongezeka kwa idadi ya shule za sekondari zimetoka 134 mpaka 186. Hayo kwetu ni mafanikio. Na naeleza mimi, unajua ni mdau mkubwa wa elimu. Kuna swala la elimu kupatikana, kufikika. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi wazazi na watoto wetu kupeleka vijana wetu na kuwasimamia kuhakikisha wanasoma.
Ndio. Kupeleka vijana wetu kusoma.
Lakini serikali kazi yake ya kujenga shule imefanya. Watu walikuwa wanatembea kilomita ngapi, kilomita ngapi, lakini hayo malalamiko sasa hivi yanaendelea kupungua. Madarasa mengi sana yamejengwa. Na hapa sasa hivi tunapoongea tumetoka, tulikuwa na madarasa ya shule za msingi 4500, sasa hivi tunayo 5495 madarasa ya shule za msingi. Sekondari tulikuwa na madarasa 1513, lakini sasa hivi tuna madarasa 2721. Natoa hizi takwimu ili watu waone. Nyumba za walimu nazo zimeendelea kuongezeka kutoka 2164 mpaka 2332. Uandikishaji wa wanafunzi ndio hiyo ambayo nilikuwa naisema kwamba access, watu wana uwezo wa kupata, wana uwezo wa kwenda shule kwa sababu shule ni nyingi zimejengwa, ziko katika maeneo ya watu. Kwa hiyo uandikishaji darasa la kwanza wanafunzi wametoka 40,512 mpaka 42,638. Nafikiri kwa ujumla wake tu niseme kila kitu kimeongezeka.
Pengine sasa umezungumza hapo kuhusiana na swala zima la namna madarasa yanajengwa. Umezungumzia hapo kuhusiana na swala zima la shule hizi ambazo zimeongezeka, nyumba za walimu ambazo zinaenda kujengwa. Kulikuwa na ahadi zile pengine ambazo zilitolewa na wakati wa uzinduzi wa kampeni na inanadiwa katika maeneo mbalimbali. Umezungumzia elimu, umezungumzia ajira katika sekta ya afya. Pengine kwenye elimu huku nako hali ikoje?
Akishaapishwa anakwenda kuajiri walimu 7,000.
Ndio.
Alisema Kawe, Wakati wa ufunguzi wa kampeni. Na walimu wataajiriwa kwa sababu katika ilani hii ambayo sasa hivi tunainadi sisi watu wa Chama cha Mapinduzi, shule bado zinakwenda kujengwa tena. Maanake kama shule zinakwenda kujengwa, nimekuambia shule za msingi sasa hivi tunazo hapo mkoani kwetu 704, lakini tunakwenda kujenga mpaka zifikie 831. Sasa maanake ukijenga shule ni lazima uajiri walimu.
Lazima waajiri walimu.
Huwezi kuwa na shule bila walimu. Na mama kasema, Mheshimiwa Samia amesema kwamba anakwenda kuajiri walimu 7,000 ndani ya siku 100 za utawala wake.
Ya ndani ya miezi mitatu ngoma imeitika.
Ndani ya miezi mitatu walimu 7,000. Shule zetu za sekondari sasa zitatoka 186 mpaka 240. Madarasa ya shule za msingi yatatoka kutoka 5495 mpaka 6490.
Wewe ni mwalimu na ukiangalia kwenye, na ni mzoefu wa mkoa wa Mtwara kwa sababu umekuwa mbunge takriban miaka 10 wa viti maalum. Kuna changamoto kubwa ambayo ya utoro. Pengine tutakwenda hapo baada ya bili, utuambie kwamba wazazi wajipange vipi. Ongezeko hili hapa, fursa hizi zinaongezeka za elimu, wazazi ambao wanatusikiliza hapa, kitu gani wakifanye? Sawa, tunarejea hapa na mgeni wetu. Kuna changamoto hii ya utoro katika baadhi ya maeneo kwa ndani ya mkoa wa Mtwara. Pengine na neno lipi la kuwaambia wazazi na walezi na wadau wengine wa elimu?
Wazazi, mwalimu, watu wa utawala, serikali yote, kila mmoja ana wajibu wake wa kutekeleza. Lakini mimi ukiniuliza, wa kwanza kabisa ni mzazi, kwa sababu mtoto wako akielimika, akienda baadaye kupata kazi ama kuajiriwa ama kujiajiri, kwa sababu ya elimu aliyoipata, mnufaika wa kwanza ni yeye mwenyewe na wewe mzazi. Kwa hiyo kwangu mimi naona kila mmoja atimize wajibu wake. Serikali imetimiza wajibu wa kutuletea shule, kutuletea walimu, kutuletea vitabu, madawati. Sisi kama wazazi wajibu wetu ni kuhakikisha tunawasimamia watoto wetu wanakwenda shule, wanakwenda kusoma.
Okay, sawa. Twende sasa kwenye unajua miongoni mwa maeneo ambayo mikoa hii ya Pwani pamoja na Dar es Salaam tumepita na mradi huu wa gesi na tumeona dunia sasa hivi inazungumzia kuhusiana na nishati safi. Pengine ndani ya ilani ya chama chenu kwa miaka hii mitano ijayo, katika eneo hili nini ambacho kinaendelea?
Mheshimiwa Rais Samia ni kinara wa nishati safi na amekuwa akipambana sana kuhakikisha sisi wanawake ambao ni wengi tunatumia hizi nishati kwa shughuli mbalimbali, tuhakikishe tunatumia nishati safi. Sasa yeye anachohakikisha ni upatikanaji wa nishati safi. Wewe unafahamu kwamba swala la umeme, REA imejitahidi sana kufikisha umeme mpaka kwenye vitongoji, japo havijaisha, lakini kwa asilimia kubwa vimefika. Kwa hiyo kwenye ilani sasa ni kumalizia uunganishaji wa umeme kwenye vitongoji ambavyo vimebaki, kwa sababu vijiji vyote vimekwisha unganishwa. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya kuunganisha kwenye vitongoji. Kwa hiyo vitongoji vyetu vyote vya mkoa wa Mtwara vitakwenda kuunganishwa, lakini tunataraji kwenda kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, hii ya gesi asilia ambayo inakwenda kuunganishwa kwa mfumo wa mabomba. Na kuna sehemu unajua kwamba mabomba yameshaunganishwa. Hapa wenzetu kwenye taasisi 6 zimeshaunganishwa, ikiwemo gereza la Lilungu, shule ya ufundi Mtwara, chuo cha ualimu Mtwara kawaida na Mtwara ufundi, na sehemu nyingine wameshaunganishiwa mfumo. Lakini kuna nyumba wenzetu kule kwenye reli wameshaunganishiwa kwenye nyumba zao na wanatumia. Kuna baadhi ya watu Kiangu wameunganishiwa na wanatumia. Kwa hiyo serikali kupitia TPDC itaendelea na utaratibu huo wa kuunganisha bomba kuingia kwenye majumba ya watu ili kusudi tupate nishati safi na ya bei nafuu ya kupikia, kwa sababu Nishati gesi asilia ya kuunganishwa kwenye bomba ni nafuu sana ukilinganisha na hii ya kununua kwenye mitungi.
Mm. Okay, sawa. Maeneo mengine ambayo pengine tuna ya kwa yule ambaye anakusikiliza katika eneo hilo, mmejipangaje?
Kuendelea kuboresha miundombinu ya barabara. Kama unavyofahamu, hii barabara yetu ambayo ilikuwa donda ndugu katika mkoa wetu, hii ya kutoka Mtwara inapita Nanyamba, inafika Tandahimba, Newala mpaka Masasi, barabara ya kilomita 210. Sasa hivi ukipita kila kipande kina mkandarasi anafanya kazi. Maanake tunaamini baada ya muda mfupi itakuwa imekamilika. Kwangu mimi, kwa uchache, kwa miundombinu ya barabara nafikiri mambo yatakuwa mazuri muda si mrefu, na barabara pia zingine zinaendelea kufunguliwa. Kwa mambo yanakwenda vizuri sana.
Okay, sawa. Na pengine katika eneo lipi unadhani kwamba ulijipanga kuweza kuzungumzia hapa, lakini mpaka wakati huu ambako tunaelekea ukingoni bado hujapata fursa ya kuweza kulizungumzia eneo hilo? Pengine hii ndo fursa sasa, wakati tunakwenda kuhitimisha mahojiano yetu.
Mimi jambo moja kubwa ambalo ninasisitiza ni wananchi. Mimi nafahamu kwamba wananchi wa mkoa wa Mtwara tunapenda Rais Samia arejee madarakani. Sasa kama tunapenda arejee madarakani, tunatakiwa tutoe mfano, tuwe mfano wa kuigwa. Ikifika hiyo Oktoba 29, kila mmoja wetu ambaye amejiandikisha na ana sifa ya kwenda kupiga kura basi ajitokeze aende kupiga kura, kwa sababu wakati Mheshimiwa Rais anafungua kampeni zake ameeleza mambo ambayo anakwenda kuyafanya ndani ya siku 100 za utawala wake, na mimi nimeyaeleza baadhi, niendelee kumalizia.
100.
Alisema ametenga bilioni 200 kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo, na wafanyabiashara wadogo Mtwara nao wapo, kwa hiyo tunaamini nao watanufaika. Lakini akasema sasa kutakuwa na utaratibu wa mawaziri na wakuu wa mikoa kuwajibika kwa wananchi, kwa maana kutakuwa na mawasiliano, kutakuwa na vipindi vya maswali na majibu, lakini kidijitali, kwa sababu hatuwezi, tuna mikoa mingi, hatuwezi kusema kama mikoa yote mtu utampata kwa mara moja.
Mm.
Kutatengwa siku ambayo tutakuwa tuna uwezo wa kumuuliza waziri wa maji, waziri wa nini, mkuu wetu wa mkoa, tuna uwezo wa kumuuliza mambo mbalimbali ambayo tunataka ufafanuzi ama tunataka tujue yanaendeleaje. Lakini ukiniuliza, napenda kuwaambia wanamtwara tumefanyiwa mambo mengi.
Mm.
Hata ukienda kwenye ushirika sasa hivi, ushirika umeimarika mpaka tumefikia kwenda kufungua benki. Korosho inafanya vizuri kwenye stakabadhi ghalani, ufuta unafanya vizuri, mbaazi zimeingia huko, choroko zimeingia. Kwa hiyo twendeni tukamchague, tutoke kwa wingi, tusiamini tu kwamba atashinda. Tunatamani Mtwara iwe mfano, Mheshimiwa Rais ashinde kwa kishindo, kwa sababu ametufanyia mengi na ilani pia imeeleza mengi ambayo yanakwenda kufanyika tukimchagua, na mimi nimejitahidi kuyaeleza kwa uchache wake, kwa sababu mambo ni mengi nisingeweza kuyamaliza kwa muda ambao nimeupata hapa leo.
Bwana, sawa, sisi tukushukuru sana. Tukushukuru sana kwa muda wako, na karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante, nashukuru sana, na nyie tunawakaribisha kwenye mikutano, mje msikilize sera, na kwa mujibu wa ratiba tunategemea Mheshimiwa Rais atakuja mkoa wetu wa Mtwara tarehe 24 mwezi huu
Ndiyo. Mm. Tarehe 24 mwezi wa 9.
wa 9 uwe. Kwa hiyo tujipange kuja kumsikiliza, kuja kumlaki.
Mm.
Ametufanyia mengi, hatuna wajibu na yeye kumpa kila anachostahili.